Ya bana, inakuwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Imekuwa ni wiki ya matokeo kibao ndani ya taifa la Kenya, ikiwemo ishu nzima ya wanafunzi wanane kushtakiwa na mauaji katika shule ya sekondari ya Utumishi Girls ndani ya gatuzi la Nakuru. Ni mkasa ambao ulitikisa taifa, ambapo ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma pazia, lakini kubwa zaidi ni kuwafikisha mahakamani wahusika wakuu katika tendo hili la ukatili zaidi. Sasa hapa niko hapa na mwanahabari mwenza, mwanahabari Lukuki Mwite Musa Dola, ambapo hapa tutakuwa tunaangalia the legal perspective ya Utumishi Fire Tragedy na vilevile wahusika. Inakuwaje mtoto wa kike amesimama pale kizimbani, alafu vilevile kuna wazazi pia ambao pia wana mashaka kuhusu wanao, na vilevile kuna wale maafisa wa watoto ambao pia walikuwa wamesimama pale kizimbani kuhakikisha kuwa wamelinda faragha ya kinda hawa ambao wanaaminika kuwa walihusika na mauaji ya wanafunzi wenza.
Naam, niruhusu kwanza kwa kuanza kwa kutoa kauli zangu.
No.
Kabla sijatoa kauli zangu niweze kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki wa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao kupitia tukio hili ambalo lilikuwa katika gatuzi la Nakuru kwenye shule ya Utumishi Girls Academy.
Naam.
Naam, umeweza kuongea kuhusu tukio hili kuweza kufanywa na watoto. Naam, na leo hii ningependa pia tuweze kuangalia ni yapi ambayo yanatokea wakati makosa ama kosa la jinai kiasi kama hili limeweza kutokea na ni watoto ambao wanahusika
Tukisema watoto inamaanisha kuwa yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
chini ya miaka rasmi ya 18 na kizungu ama court parlance ama legal jargon,
A legal jargon, court nini?
court parlance.
Court parlance.
Yani ile lugha ambayo inatumika pale kotini inawaangazia kama watoto, children in conflict with the law. Unaona, wale watoto ambao wametagusana na sheria, naam, ama kukwaruzana na sheria.
Na sheria.
So hivyo ndivyo hawa watoto 8 wanaweza kutazama. Na kuna jambo la muhimu sana ningeweza kuangazia, na ukiangalia katika mahakama ya Kibra, yule jaji Kavesa aliweza kuwataja kwa kutumia majina ambayo si yao.
Naam. Aha.
Aliweza kutumia subject 1 akamsomea mashtaka, subject 2 akamsomea mashtaka. Na ni muhimu sana huyo jaji kufanya masuala kama haya ama kuact in that particular way, manake huyu ni mtoto and katika protection ya mtoto kuna masuala tu mengi sana, na sheria kila siku itakwambia the interests of the child must be safeguarded at all costs.
Aha. Kwa hiyo inamaanisha kuwa katika ile hali ya kuwataja lakini kutotumia majina yao, alikuwa na linda faragha ya wale wahusika.
Kabisa kabisa.
Kwa maana
Na unakumbuka pia kwa wakati mmoja kulikuwa kidogo na hali kidogo ya majibishano ama kuzuiwa kwa waandishi wa habari wasiweze kupata picha moja kwa moja ya wale watoto.
aha.
Na unakumbuka vile vile wameweza kufika pale mahakamani wakiwa wamevaa hudi na wameweka barakoa na wengine wameweka sijui kama ilikuwa ni goggles ama macho ine ya kawaida sijui.
Aha, barakoa.
Lakini katika hali hiyo walikuwa wamefanya hiyo kuzuia mtu kuweza kuwatambua ama kuelewa kwamba subject A maybe ni kwa majina yake ni Teresia Ndung'u ama subject B ni fulani fulani. So ilikuwa ni yote yanafanywa hivyo ili kuzuia identity yao. Identity yao is very important because unakumbuka kwamba ndio wameweza kushtakiwa na kulingana na sheria they are innocent until proven guilty or otherwise. Unaona? So hawa watoto kupitia mkondo wa sheria Wako na haki kupewa dhamana na kuachiwa huru na mahakama.
Aha.
Kwa hiyo wakati kutambulika kwao kunaweza kujulikana kwa raia, then that can be a public danger. Na a good prosecutor, yule mwendesha mashtaka anaweza akatumia kauli hiyo tu kuweza kusema kwamba hawa washukiwa maisha yao yamo hatarini, kwa sababu tukiangalia marefu na kina cha haya matukio yaliweza kukasirisha umma kwa jumla.
Aha. By the way,
Kwa hiyo wakiweza kuachiliwa wanaweza kuwa katika hali ambayo sio salama. Kwa hiyo ninaomba kama mwendesha mashtaka anaweza akaomba kwamba wanyimwe dhamana. Inaweza kuwa ni njia moja. A good prosecutor will use that.
Dola, we ni wakili ndio, na kuna wakili mwenza hapa ambaye anajulikana kama Soyinka Lempa, rafiki yangu sana. Kuna taarifa ambayo alichapisha hapa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook siku mbili zilizopita akisema kuwa the Nation Media Group is at it again. They have published image of Utumishi ama images of Utumishi Academy minors. It is illegal. Akaendelea kusema section 95 subsection 5 of the Children Act 2022, it provides that no person shall publish or reveal the name, photograph, image, school, home, place of residence, parents, or any other information likely to identify the child involved in proceeding, including a child in conflict with the law. Contravention constitutes an offense punishable under the Act. Akaendelea kusema hivi, in the petition 13 E015 of 2022, the Supreme Court affirmed that these statutory restrictions are constitutional and do not violate the freedom of the media. The court held that the probation on publishing a child's name, photograph, image, or any other identifying particulars is a reasonable and justifiable limitation under the Constitution because it serves the paramount principle of the best interest of the child and protects the child's dignity, privacy, and prospects for rehabilitation.
Kweli.
Akaendelea kusema hivi, the court emphasized that children in conflict with the law are vulnerable and should not be subjected to public shaming or lifelong stigmatization through the media exposure.
Naam.
If clarified, the journalists are not barred from attending the child's court proceeding or reporting on them. However, they must ensure that nothing in their report directly or indirectly identify the child.
Identifies. Kabisa.
The court further directed that the court should use the pseudonyms or initial safeguard confidentiality and where necessary conduct proceeding in camera. Ultimately, the court held that proceeding protecting the identity of the child in conflict with the law promotes the rehabilitation and reintegration in the society while balancing public's right to information within the constitutional right of the child. Bana kizungu hapa mzee. Huyu ni wakili mwenza. Wakili mwenza kwamba anajulikana kama Soyinka Lempa. Sasa hapa hebu nipe clarification hapa. Alikuwa anamaanisha nini hapa?
Naam, kwa hiyo ameweza kuandika kwa lugha ya ung'eng'e na lugha hiyo ni heavy sana, ni nzito, lakini kwa urahisi tu na kwa upesi anajaribu kusema kwamba mahakama ya upeo Supreme Court iliweza kuamua kufuatia kesi hiyo tajika E015 kwamba haki na interests za mtoto ama mtu yote ambaye ako chini ya miaka 15, basi iwapo kuna kesi, basi na huyu lazima haki zake ziweze kulindwa ili kumlinda yeye pia dhidi ya madhara ama dhuluma zozote ambazo zinaweza zikatokana kwa sababu ya ile kesi ambayo imezuka. Naam.
Sasa tukiendelea endelea hii ishu nzima ya hawa wanafunzi inakuwaje? Kwa maana kuna vitu vingi ambavyo watu wanajaribu kusema. Kuna wale ambao wanajaribu kusema kuwa hawa ni wahalifu, inafaa wawajibishwe kwa kutumia zile sheria ambazo tuko nazo hapa nchini.
Nakumbuka wakati wa matukio hayo, wakati wa kuzuka kwa moto huo, siku ya pili sasa kukawa na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao za kijamii, watu wakawa na kauli tofauti, wale waliokuwepo na wasiokuwepo, wale keyboard warriors nitakwambia tena. Na ilikuwa ni kauli nzito tu sana, manake ndio kumetokea mioto nyingi nchini, lakini sasa hii tena ilikuwa ni ya karibu na imechukua maisha ya wanafunzi wengi pia. So wakati tunasema kwamba wahusika ni watoto, na wakati tunaangalia pia magurudumu ya sheria, utakumbuka kwamba Diana Kavedza, jaji, aliweza kuwarai familia, jamaa, ndugu na marafiki wa wale ambao wameshtakiwa, hali sawia na wale waliopoteza wapendwa wao, kwamba waweze kuwa na subra, manake magurudumu ya sheria yanakwenda polepole. Na kwa hiyo alikuwa anaongea kuhusu kauli ya kuwapa hawa wanafunzi ama hawa watoto ama ukipenda hawa washukiwa dhamana, manake kwa sasa kisheria kuna Article 49, Article 50. Article 49 inasimamia masuala ya dhamana, bond ukipenda bail, cash bail. Ukishikwa pale wewe Kenya ama wewe mshtakiwa uko na haki kwamba utapewa reasonable bail and reasonable bond terms. Article 50 inazidi kuongelea masuala ya fair trial and things like that. So alikuwa akiwarai jamaa, marafiki, ndugu na nani jamaa kwamba wawe na subra, kwamba kesi hii huenda ikachukua muda. Na kupitia tu experience yangu pia as a court reporter, I think a reasonable judge ama a clever judge ataona kesi ilivyo hata kabla haijaisha. Anajua tu, manake hii ni kitu ambacho wamesomea, na kila siku katika High Court wamekutana na makesi ama maswala kama haya. So jaji mwenye tajriba na uzoefu kama Diana Kavedza, najua tayari anajua tu mkondo wa kesi hii inakwenda vipi, ila tu lazima asubiri mpaka ule ushahidi uweze ukatendekezwa pale mahakamani, wasikize upande zote, wakiwa na mashtaka, wakiwa na kauli ya kujitetea pia waweze kusikizwa, ndio aweze kutoa sasa kauli yake ya mwisho. Naam.
Kuna ishu ya mada,
Naam. Mauaji.
alafu upande mwingine pia tunaangalia ishu nzima ya manslaughter.
Naam.
Kuna tofauti gani hapa? Na kulingana na hii kesi ambayo bado inaendelea mahakamani, kuna uwezekano hawa wahusika wanane wanaweza patikana na hatia ya manslaughter au mada?
Siku kadhaa tu baada ya matukio ya kutatanisha ya utumishi, niliweza kuposti kwenye mtandao wangu wa kijamii Facebook,
No. Kurasa wako eh?
ukurasa wangu, kwamba kesi hii japo imezua mihemko na kauli tofauti tofauti, huenda basi ikashtua na ikaghadhabisha wengi katika jinsi itakavyokwisha. Kumbuka mimi naongea hivi kwamba mwaka 2017 niliweza kupoteza mtu wa karibu sana ambaye alikuwa ni mtoto wa my cousin katika lile tukio la Moi Girls Fire.
Pole sana. Moi Girls Fire ndani ya gatuzi la Nairobi, sio?
Naam. Na utapata wale ambao pia waliweza kufiwa na kesi ikafika mahakamani, kulikuwa na hisia tu kali sana. Na kama vile umesema, tayari kuna raia ama kuna baadhi ya jamii ambayo wanataja hawa wahusika kama wauaji, unaona?
Yes.
Ilikuwa ni hivyo tu, unaona? So nimeweza kusoma pakubwa kupitia ile kesi kwamba kuna masuala kuna ingredients za mada ama kuna ingredients za kesi ambayo kwamba kesi ama jaji ama koti lazima iweze ikazingatia na kuangalia kwa undani zaidi.
Oh, virutubisho.
Na labda tu kugusia juu juu, kuna kitu ambacho kinaitwa criminal culpability, kuna kitu ambacho kinaitwa mens rea na actus rea.
Actus.
Kuna tofauti gani hapo?
So hapa kuna mens rea na actus rea. Kuna kwa Kiswahili tu, yani ni kurahisishie tu, ni ile kauli ya kwamba maybe tayari ulipanga, alafu actus rea tena ukaenda ukafanya. So hizi kauli zikiambatana na ushahidi tofauti ambao unakusanywa kotini, basi inaweza ikaweka mtu kwenye makosa ya kuua kwa kukusudia, ama inaweza ikaweka mtu kwa makosa ya kuua pasi na kusudia. Naam. Hapo ndio unapata kuna jamaa amehukumiwa kifungo cha manslaughter ama amehukumiwa kwa makosa ya murder. Naam.
Okay.
Naam.
Sasa kwa hii kesi nzima, katika zile harakati za kunja jamvi, tutarajie nini sisi kama wananchi?
Naam, kama alivyosema Jaji Kavetsa, magurudumu ya sheria yanazunguka na makweli yanazunguka kwa upole. So mimi ningeweza tu kuwarai tu wengine ama raia ama umma kwamba tusubirie tu kwamba na tuwe na imani kwa asasi na zile idara husika za haki, kama vile mahakama kuu, kwamba haki itaweza kupatikana wakati kesi hii, maanake you know it is an active case in court already.
Yes.
Na kuna jinsi I am limited ama hata wewe uko limited katika kuongea kwenye umma kuhusiana na masuala ambayo tayari yanaendelea mahakamani. You can only touch on the periphery borders huku juu juu, lakini kwa masuala ambayo yatagonga ama kugusa direct evidence and vitu kama hivyo, we might be in contempt of court, na huwezi ukapenda kwamba tuwe tunatagusana na sheria kwa njia hiyo ya kuharibu. Naam.
Sasa ile hali ya kuwa kwa contempt with court inamaanisha kuwa ni kama mnaweza kuwa mna discuss vitu ambavyo viko mahakamani ama inakuwaje?
Contempt of court ni inatokea mara nyingi sana ama katika njia tofauti sana. Unaweza kuwa maybe uko pale kotini na kimya kimeweza kushamiri, kisha wewe umefika pale mahakamani na kuanza kuzua rabsha ama kupiga kelele, tayari hapo utakuwa umefanya ku create disturbance na utakuwa umekuwa in contempt of the court.
Naam. Aha.
Vile vile unaweza kuwa umeagizwa kwamba uje kotini tarehe fulani saa fulani, unaona, kisha wewe ukose kufika pale mahakamani.
Naam.
Tayari kwa lugha ya kisheria atasemekana kwamba you are in contempt of court's orders. So contempt kwa lugha rahisi ama nikikurahisishia kwa Kiswahili ni
Oh. Kwa lugha nyepesi.
kuharibu, acha niseme kuharibu ama kutofata maagizo ya mahakama. Nitaweka tuseme kama juzi alikuwa pale mahakamani Waziri Aden Duale kufuatana na kauli nzima, kauli ya kujengwa kwa maabara na facilities za nini ile Ebola kule Nyeri.
Naam. Ebola. Naam.
So kuna maagizo ama kuna amri ambayo koti ilikuwa imeweza kutoa
Ilikuwa na kutengezwa kule Laikipia.
Laikipia kweli, si Nyeri, sorry. Sasa kuna maagizo ambayo mahakama ilikuwa imeweza kutoa, na baada ya kutolewa kwa maagizo hayo, waziri akawa amekiuka yale maagizo. So alipoitwa mahakamani akaambiwa, akapatikana na hatia, lakini aliomba msamaha na koti ikaweza kukubali. So kukua in contempt of the court ni kumaanisha tu kwa lugha rahisi kwamba umekwaruza yale maagizo na mienendo ya koti. Naam.
Bana, kuna jambo fulani hapo watu wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusu jambo hili. Kuna wale ambao huwa wanasema kuwa, tuseme kwa mfano, mtu amehukumiwa kule mahakamani, wakasema kuwa jamaa huyu amepatikana na hatia na ni makosa 1 2 3 ndio, na akapewa hukumu ya takriban miaka kama 10 hivi.
Naam. Naam.
Kuna wale ambao wanasema kuwa huyu ni mtu ambaye baada takriban miaka 5 hivi ama kitu kama miaka 6 hivi itapata kama jamaa amepata uhuru wake. Yaani kwa siku moja ati wanahesabu mara mbili.
Labda nikujibu tu kwa haraka tu, maybe hiyo ni gumzo mtaani, lakini ukifata masuala ya sheria, kifungo ama hukumu anayohukumiwa Tumikia mfungwa iko chini ya udhibiti wa kitu ambacho nitaita the Prisons Act. Na kuna kipengee cha sheria, kipengee 46 ya the Prisons Act ambayo inaweza kudhibiti ni hali gani ambayo mfungwa ama yule ambaye ataweza kuhukumiwa atakabiliana na kifungo chake.
Naam.
Kwa hesabu za kuondoa na kutoa, iwapo umefungwa mwaka mmoja, basi wakati koti linatamka kwamba fulani umepatikana na hatia ukajitetea nini nini vitu kama hivyo, kwa hiyo leo unafungwa kifungo cha mwaka mmoja kuanzia hiyo siku. Basi ukifika mahakamani, ukifika gerezani, sorry, gerezani wanadhibitiwa na section 46 of the Kenya Prisons Act.
Naam.
So kupitia section 46 wanakubaliwa kutoa a third of your sentence. Kwa hiyo kwamba a third of your sentence katika mwaka, ndani ya miezi 12 watakutolea miezi 4.
Miezi 4.
So kwa hiyo kama wewe umehukumiwa mwaka, utasukuma kifungo cha miezi 8 kisha wewe uachiwe huru. Hiyo ndio a third remission of the sentence, na ni kitu ambacho pia kiko kwenye katiba. Kuna jurisdictions tofauti ama sehemu tofauti tofauti za sheria katika nchi tofauti zinafuatilia hiyo tofauti. Ukitazama kama Marekani kuna makosa ambayo ukifungwa maybe unaweza ukaachiliwa baada ya muda fulani, unaweza achiliwa kwa sababu umeingia kusoma, unaweza ukapunguziwa makosa, unaweza achiliwa ama ufanyiwe resentence sababu una tabia nzuri, unaweza, they call it parole, unaona?
Naam. Aha. Parole.
Yes. Yeah. So kwa wale ambao Kenya wanafikiria kwamba ati ukifungwa miaka 10 unatoka baada ya miaka 5, kidogo wamegonga nje kidogo ya alama. Ndio.
Wametoka kwenye reli.
Wametoa kwenye reli.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa tuseme kwa mfano kama mimi, may God forbid, eh?
Naam. Sitaki kukuona gerezani.
Safi, asante. Nimefungwa kwa makosa fulani, wakasema kuwa kifungo changu pale gerezani nitakaa kwa takriban miaka 6.
Naam. Naam.
So inamaanisha kuwa a third ya hiyo miaka 6 ni miaka 3.
Not really. Itakuja miaka 2 na kwa hiyo wewe ama miezi 18 hivi, maana yake utaserve, utaweza kutumikia miaka 4 na miezi kadhaa na uende nyumbani.
Na sasa kwa nini wasiseme tu directly ya kuwa bana ni kifungo cha miaka 6 hivi, lakini baada ya miezi kadhaa utakuwa umetoka? Kwa nini wasiseme tu directive?
Jaji anapokuhukumu kifungo cha miaka 5 anajua kwamba ukienda kule gerezani watafanya hivi. Ndio. Naam.
Kwa hiyo sasa hii issue nzima watu
Manake unajua kuna kauli ama kuna guidance, guiding rules katika sentencing.
Naam.
Kama hakimu ama jaji anakusudia kukufunga miaka 5, basi miaka 5 itakuja kama miaka 3 na miezi 4 gerezani, kwa hesabu ya haraka kutoa. So hawezi akasema nimekufunga miaka 3 na miezi 4. Maanake ukienda gerezani, section 46 itafanya ku act on the sentence as pronounced, vile jaji ama hakimu ameitaja kwamba nimekufunga miaka 5, basi pale katika gereza watatoa a third of miaka 5. Kwa hivyo jaji ama hakimu akiwa anakusudia kukufunga miaka 5, bahati mbaya ama kwa njia nyingine aseme nimekufunga miaka 3 na miezi 4, basi wewe ukifika gerezani wale officials wa gereza wataanza kukutolea a third from miaka 3 na miezi 4, ambayo inakuwa ni makosa.
Naam.
So jaji akishasema miaka 5 ama miaka 10 ama miaka 20, basi yalobaki ni ya idara ya magereza.
Unajua hili ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza na hata najua kuna wengi ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hiyo issue nzima, lakini leo nimepata clarification.
Naam.
Halafu pia hebu tuangalie mazingira ya gereza, kwa maana kuna certain terms ambazo huwa zinatumika. Unapata kama mtu anaongea kuhusu solitary confinement, sijui nini, vitu kama hivyo. Sasa sijui hiyo issue nzima huwa inakuwaje hiyo?
Na naamini kwamba katika idara ya magereza wako na kauli ama jinsi tofauti tofauti ambazo wanaweza kadhibiti hali ya gereza, na ukisikia kama hiyo ambayo wanasema solitary confinement, basi ni ile kwa kufungwa katika seli ukiwa mtu mmoja, na hali hiyo basi si ya kawaida. Hali hiyo mara nyingi unapata kisheria itatokana na kwamba wewe ndani ya kifungo chako basi umekwaruza sheria za ndani ya jela ama umekuwa mtu violent, vitu kama hiyo. Kwa hiyo inabidi wakupatie adhabu ya kukaa kando, kitu kama hicho. So inawezekana kisheria hiyo.
Oh.
Naam.
Alafu pia kuna ile ishu nzima ya wao kujihisi ya kuwa unahatarisha maisha ya wafungwa wengine au maisha yako pia.
Maisha yako au maisha ya wafungwa wengine. Naam, inawezekana. Inawezekana. Naam.
Okay.
Yeah.
Sasa nimeshukuru sana bana. Bana, tumepiga longalonga za hapa na pale na mwanahabari Lukuki ambaye pia ni mwanasheria nchini Kenya, muite Musa Dola. Tumeongea kuhusu masala ya magereza nchini Kenya na vile vile kesi ya watoto wanane katika shule ya watoto wa kike ya utumishi ndani ya gatuzi la Nakuru kutokana na ishu nzima ya wao kufikishwa mahakamani, kuburuzwa mahakamani kutokana na mauaji ambayo yalitekelezwa katika shule husika. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, Bonga Tube Media na Musa Dola. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Halafu ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na madini ambayo tunayatema hapa kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Shukran jazil Marhab Habib, tunawapenda zaidi na muendelee kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, mpate udambi udambi ambao unafanyika ndani ya studio zetu.